Wanakwambia hakuna jezi ambayo imewahi kuzalishwa barani Afrika yenye ubora kama jezi ile, lakini pia wanakwambia kwenye ukanda huu wa East Africa, kwa maana Afrika Mashariki hata na kati, ile jezi ya kijani ile, hakuna timu imewahi kuwa na jezi yenye ubora kama ile.
Unajua jezi ni biashara, sawa? Jezi ni biashara. Mimi Ulaya, kwa Ulaya sijawahi kuona yaani kwamba kuna timu inatoa jezi kwa msimu mara mbili, yaani kwamba mfano Liverpool watoe jezi ya msimu ya ligi, alafu wakianza kucheza mashindano ya UEFA watoe jezi ya UEFA. Lakini kwa utaratibu wa vilabu vyetu, kwa sababu wako kibiashara zaidi, wanatoa jezi zingine. Sasa huwa mara nyingi hizi jezi za mashindano ya kimataifa ukifanya masiara quality yake lazima ishuke. Sawa, haiwezi kushindana na quality ya nini? Na quality ya jezi ya msimu. Kwa sababu ninakuwa ni swala la mlipuko. Si umeelewa? Linakuwa ni swala la mlipuko kwa sababu kwanza uwezi ukaiandaa mapema kutokana na nini? Kutokana na timu una uhakika kama itaingia makundi. Sasa ikishaingia makundi, wiki mbili zile wakati mnasubiria, ndio pale jezi zinaanza kufanya nini? Kutengenezwa. Kwa hiyo designer anatakiwa awe na akili timamu. Lakini otherwise matokeo yake ndo anaweza akatoa jezi ambazo unaweza ukasema afadhali ya jezi zile za nini? Jezi za msimu kuliko zile jezi za kimataifa. Mimi jezi za Yanga nimeziona kwa level yao na kwa ukubwa waliokuwa nao. Ni halali kwao kwa sababu ni jezi zao. Huwezi ukasema ni mbaya kwa sababu mimi sivai jezi ya Yanga. Jezi za Yanga zinavaliwa na wana Yanga. Kwa hiyo wao wenyewe ndo watajua kwamba jezi yao ina ubora wa kiasi gani. Alafu ili tujue ubora wa jezi za Yanga, watu wengi wanataka walinganishe na jezi za nini? Za Simba au jezi za Azam au jezi za Singida, kwa sababu wote wameingia nini? Makundi. Kwa jezi niliyoiona mimi ni jezi ya Singida, ya nani ya Yanga mpaka sasa hivi ndio nimeziona. Jezi za Simba bado sawa, ambazo zinaweza zikazinduliwa kesho nadhani. Kwa hiyo zikishatoka sasa ndio tutajua jezi ipi kali. Lakini ukiangalia kimtazamo kwa jezi walizozitoa sasa hivi, yani jezi zao afadhali wangetambulisha zile jezi za nini? Za pre-season.
Zile ambazo zilitokaga wakati wa maandalizi ya msimu.
Zile jezi za pre-season zile. Yaani zile jezi mimi nadhani zingekuwa bora kuliko jezi za msimu au jezi za nini? Jezi hizi za kimataifa, kwa sababu jezi za kimataifa ziko za kawaida sana. Sawa, ziko za kawaida sana. Mbaya zaidi kulikuwa na watu mpaka wanabeza, wameuchukua mfuko wa sukari wa Kagera Sugar. Sawa, ile jezi ya njano haina tofauti na mfuko wa sukari wa Kagera Sugar. Yaani design yake ni vile vile, mfuko ule ni wa njano, alafu ina michirizi ya nini? Ya kijani. Yaani ni vile vile. Lakini sasa ile kibiashara haileti mantiki. Jezi zao, jezi ni nzuri za kawaida. Sawa, kwa hiyo watu wao wajitokeze waende wakanunue jezi zao. Ndio za kwao sasa. Hata zikiwa vipi, kwa sababu kazi ya mwanachama au mshabiki ni kuisupport timu yako. Sasa utaisupport vipi? Nunua jezi za timu. Umeelewa bwana? Kata tiketi, nenda uwanjani, kalipe viingilio. Sawa, ili uweze kuisupport nini timu yao. Lakini kwa uhalisia tukishaiona jezi ya Simba ndo tutajua sasa jezi ya Yanga ina ubora kiasi gani, kwa sababu huwa mara nyingi tunakompea na jezi ya nini? Jezi ya mtani wake. Kwa jezi ya mtani bado haijafanya nini? Haijatoka. Kwa hiyo siwezi nikasema lolote, inawezekana kwetu ikawa mbaya zaidi ya nini? Zaidi ya ubaya uliokuwa kwenye jezi yao.
Juzi kwenye mitandao kuna kitu kiliwashtua watu baada ya kuonekana Sunderland the only one maduka yake yale, bwana Sunderland ametoa promotion kwamba ukinunua jezi ya Yanga moja unapewa na nyingine nyongeza. Watu wakawa wanajiuliza kwamba ni promotion ambayo Yanga wameamua kuifanya au siri ni nini?
Ile tafsiri yake kwamba bei ya jezi imeshuka, mauzo yameshuka kiuhalisia. Jezi ya Yanga msimu huu haikutembea sana, na especially wanaona kabisa kwamba msimu ndo huo unaelekea kuelekea kati, unaondoka huo.
Kuuzika
Alafu tayari kuna jezi zingine zinatoka za nini, za mashindano ya kimataifa. Kwa ndio maana wanazisukuma zile jezi, kwa sababu jezi ni nyingi mno. Jezi za Yanga msimu huu hazikutembea. Hata ukiangalia humu mtaani, sawa, jezi za Simba unaziona watu wamevaa nyingi tu. Lakini kwa Yanga unakuta wengi wamevaa jezi za zamani. Kwa jezi mpya hazikutembea. Kwa hiyo ndio maana wale walionunua zile jezi zile ziko madukani. Kwa hiyo ndio maana Sunderland ameamua afanye nini? Ameamua atoe promotion. Sasa ukiona mzigo upungue, sababu mpaka ukiona jezi inatoa jezi mbili kwa bei moja, jezi inauzwa 20,000, alafu unaambiwa ukinunua moja unapewa mbili.
ili mzigo uishe.
Maana yake jezi hapo bei kwa kawaida shilingi ngapi? 10,000. Ila wanashindwa kusema jezi zinauzwa 10,000. Sio, umeelewa? Lakini huo ndo uhalisia. Msimu huu jezi hazikutembea.
Wewe unadhani Yanga wamekuwa wakijisifu kwenye ubora wa uzalishaji Wa jezi hasa kipindi wapo na Sheria Ngowi. Kwa nini imekuwa msimu huu amedondoka?
Kwa misimu miwili nyuma kabla yule Sheria Ngowi hajaacha, jezi Yanga zilikuwa nzuri kiuhalisia. Yule jamaa alikuwa anafanya designation nzuri, hata vitambaa, hata cutting yake, jezi zilikuwa ziko vizuri. Ukianzia kwenye kola cutting zile, mikono humu, jezi zilikuwa safi. Lakini msimu huu tangu aachane na yule bwana, kiukweli Yanga bado hawajapata design mpya ambaye anaweza akafanya nini? Akatengeneza jezi ambazo zinalingana na jezi alizokuwa anatengeneza Sheria Ngowi. Sheria Ngowi amewatupa mkono Yanga. Yaani huo ndio uhalisia.
Kwa bora amrudishe.
Bora amrudishe. Umeelewa bwana? Lakini kwa jezi wanazotengeneza sasa hivi tangu aondoke Sheria Ngowi, bado asifikia hata nusu ya ubora wa nini? Wa jezi aliyokuwa anatengeneza Sheria Ngowi.
Sawa bwana, tukiachana bwana na hilo, bwana, jana tumemwona Mwina Kaduguda Simba wa Yuda kwenye kikao cha, nimemwona mwenyekiti pale, lakini alikuwepo mwenyekiti kwa maana Murtaza Mangungu, nimemwona anaitwa Muramu Ngabi alikuwepo pale, lakini mzee Crescentius Magori pia alikuwepo, lakini Simba Yuda Mwina Kaduguda kwa mara ya kwanza ndani ya nyumba.
Katika kitu nilichofurahia ni jana. Sawa eh? Uongozi bora ni ule uongozi ambao unachukua mpaka wale malegend, viongozi waliopita, mna share idea, ndio wanakupeni mbinu kwamba jamani, tunatakiwa kimataifa tucheze hivi au ligi tunacheza hivi. Yaani mna share idea. Sawa, sio kuwatupa mkono. Kaduguda kweli alikuwa nje ni muda mrefu, kakaa nje, matokeo yake akawa anaizungumzia timu vibaya. Lakini kitendo cha jana kumuona Kaduguda amerudi tena kundini na Mlamu Ng'ambi amerudi tena kundini, wale watu ni mafredi masho wa Simba.
Kwa kumbukumbu, kwa mtu ambaye amfahamu Mwina Kaduguda, amewahi kuwa na cheo gani ndani ya Simba?
Kaduguda ameshakuwa katibu mkuu wa Simba. Kaduguda ameshawahi kuwa mwenyekiti wa Simba, wa klabu ya Simba, na ameyafanya mazuri mengi. Kitendo cha Kaduguda kurudi kwenye mwenyekiti, sawa, ilipelekea Simba ikawa tukawafunga Yanga mara mbili mfululizo. Si umeelewa? Tuliwafunga mpaka Kigoma fainali ile. Sawa, Kaduguda anawajua Yanga vizuri sana.
Wakati wa utawala wake
Wakati wa utawala wake. Na Kaduguda ndio mtu alikuwa anapiga kelele, tunafungwaje mara sita na Yanga? Sawa, lakini kwenye urudi wake mimi nina matumaini kabisa na Mlamu Ng'ambi kuna kitu msimu huu Simba wanakihitaji na kitaenda kufanikiwa. Kaduguda hata kimataifa, sio ligi ya ndani tu, hata kimataifa Kaduguda ana experience kubwa sana. Ni viongozi ambao walikuwepo tangu 93, wanajua Simba ichezeje katika mashindano ya nini ya kimataifa. Alafu sio kwamba ni kiongozi tu wa kawaida, ni msomi.
Kaduguda.
Si umeelewa eh? Ni msomi.
Kuna historia yote ambayo unaweza ukatupa ambayo wakati wa utawala wake akiwa Simba aliwahi kuyafanya mpaka ana historia yake ipo mpaka leo?
Kaduguda wote remember wakati tunaenda kucheza na Platinum. Sawa? Plateau ya nani ya Nigeria. Sawa, Kaduguda alikuwepo. Na ndio mtu ambaye alikuwa anaambatana na timu. Mpaka tunaenda kucheza na AS Vita. Sawa? Kaduguda Vita Club tunawafunga nyumbani kwao. Kaduguda alikuwepo. Sawa? Kwa hiyo ni watu ambao wanajua timu haipelekeje away. Si umeelewa eh? Na hata wakija nyumbani wanajua watumie mbinu gani ili Simba iweze kupata matokeo. Kwa hiyo Kaduguda sio kiongozi wa kawaida. Si umeelewa? Hata Uloya Athletic Club wakati anafungwa goli 7, kina Kaduguda wao. Simba ishapoteza mechi mbili, wakaitwa wale wazee. Wakakaa wakaichukua timu, wakaenda nani Uganda wakapata pointi 3, wakarudi hapa wakapata pointi 3, tukamsubiria hapa nani? Uloya Athletic Club akapigwa chuma 7. Kaduguda yupo. Si umeelewa? Kwa hiyo ni viongozi ambao wanaelewa saa haya mashindano yanachezwaje. Na ndio maana mimi nimefurahia sana sawa urudio wa nini wa Kaduguda ndani ya Simba Sports Club pamoja na Mlamu Ng'ambi.
Imewashtua watu kikao kile kuziangalia zile sura.
Watu wamestuka, especially watani wa jadi wamestuka vibaya mno, wameona kabisa. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Simba ikikaa kwenye slogan yake ya Simba nguvu moja. Hii ndio maana halisi ya Simba nguvu moja. Si umeelewa? Sio nguvu moja kwa mashabiki tu au kwa wachezaji, mpaka kwa viongozi. Yaani wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki pamoja na viongozi. Wote tukiwa nguvu moja, Simba haina cha kupoteza. Huwa hatupotezaji mechi. Sasa hii ndio imedhihirisha viongozi wote wale wa zamani wote rudini ndani. Tunafanyaje sasa? Yaani hapa ndo unapata uongozi bora. Viongozi bora ni wale wenye good transparent, good coordination. Yaani kitendo kilichofanyika jana, maana yake ile ndo pale unapata good coordination katika uongozi wa Simba. Yaani watu wana coordinate together. Si umeelewa?
Mtu anashare huyu alikuwa mwaka 90 na ngapi huko.
Ehe. In order to make what? Good forecast na good nini? Good planning. Transparent and accountability. Kwa hiyo nina uhakika kabisa Accountability na transparent inaenda kupatikana ndani ya Simba kwa urudio wa Kaduguda na Mlamu Ngame ndani ya nini? Ndani ya Simba, kwa sababu ni viongozi ambao wamenyoka namna hii straight.
Kwa tunasema siku nzuri huwa inaonekana asubuhi.
Siku nzuri inaonekana asubuhi. Wazungu wanasema charity start at home. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa amani inaenda kuanzia nyumbani. Na kweli Jumapili amani itaanzia nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu viongozi wa Simba wote, timu ina maana ina radhi ya viongozi. Kila kiongozi aliyepita Simba ameitwa ajumuike ndani ya Simba yake, atoe mchango wake wa mawazo, atoe mchango wake wa kila kitu ili kuweza kuifanikisha Simba kupata kile mashabiki wanachokihitaji.
Bwana Petro, unawatazamaje baada ya kuona kama hivyo? Tayari umesema umefurahishwa na kumuona Mwina Kaduguda ndani, lakini wakiwemo viongozi wengine kama kina Mulamu, maana yake kuna vitu vingi sana pale vinakwenda kufanyika. Petro Atletico unawaonaje?
Petro Atletico sio timu ya kawaida. Sawa eh? Sio timu ya kawaida, ni timu ambayo ina historia nzuri katika mashindano ya kimataifa. Sawa. Haina utofauti sana na Simba. Petro Atletico, Simba amecheza nusu finali klabu bingwa mwaka 74, Petro Atletico amecheza sawa nusu finali, alimtoa Mamelodi miaka miwili nyuma. Nadhani msimu wa 23. Umeelewa? Amecheza, amemtoa Mamelodi Sundowns pale pale South Africa nyumbani kwake.
Wa moto sana.
Petro Atletico amecheza robo finali saa takribani 3. Ameingia makundi takribani mara 7 mara 8. Ni sawa sawa na Simba, kacheza finali, nusu finali, amecheza finali ya shirikisho, amecheza robo finali takribani 5 za klabu bingwa na za kombe la shirikisho amecheza takribani ngapi? Takribani finali moja na robo finali moja. Kwa hiyo Simba ameingia kwenye makundi takribani mara 8. Yaani hawatofauti, statistics zao hazitofautiani sana. Sema kwenye renki sasa hivi Simba yuko nafasi ya 4, sawa, lakini Petro Atletico yeye bado yuko katika nafasi ya 9. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ni timu ambayo ina experience kubwa katika mashindano ya kimataifa. Ukija kwenye uwekezaji, Petro Atletico nao vile vile wamefanya nini? Wamewekeza na wana wachezaji wakubwa ambao wako katika timu ya taifa ya nini? Ya Angola. Hata golikipa wao ndio golikipa ndio nahodha wa timu ya taifa ya nini? Ya Angola. Tena ya wakubwa, sio timu ya taifa ya chani, ya wakubwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo ina experience kubwa katika mashindano ya kimataifa. Hata uongozi wake una experience kubwa katika mashindano ya kimataifa.
Sasa kuelekea huo mchezo, wewe sehemu gani ambayo kwenye kikosi cha Simba ambayo wewe inakupa matumaini makubwa kwamba eneo hili tupo sawa?
Kwanza benchi la ufundi la mwalimu wetu, benchi la ufundi liko vizuri chini ya Nikolai Dimitar Pantev. Sawa, benchi la ufundi liko vizuri, umeelewa bwana, akishirikiana na wasaidizi wake, umeelewa. Kwa benchi la ufundi liko vizuri, hata kikosi tulichokuwa nacho. Simba na kikosi ambacho anaweza akapanga timu mbili, sawa, na kila timu ikaenda ikakupa kitu. Ana uwezo wa kunyofoa wale watu wa mbele wote, akatia watu wengine, si umeelewa? Na watu wakaenda wakakupa kitu. Kwa mfano kama mechi na Nsingizini, umeona sawa, anatoka Kibu, anatoka Joshua Mutale, yani wanatoka watu wote, anatoka Neo Maema, anaingia Kibu Dennis, anaingia Jonathan Sowah, umeelewa bwana, anaingia nini Morris Abraham, tayari timu anaingia Mpanzu, timu imeenda kufanya nini? Kuchange shape ya nini, shape ya mpira. Na hata ikaja ikarudiwa tena na JKT, sawa, mfumo ni ule ule, wanatoka watu wanne wa juu, wanaingia watu wengine wanne wa juu, tayari wanaenda kufanya nini? Wanaenda kukupa matokeo ya point 3. Kwa hiyo moja kwa moja Simba tuna kikosi kipana, benchi la ufundi lilotulia na hata uongozi, kwa sababu ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na vitu vinne: uwe na uongozi bora, uwe na benchi la ufundi bora, mashabiki bora pamoja na kikosi bora. Lakini hizi Simba vyote vimefanya nini? Vimeenea. Na ndio maana unaona hamasa zinaendelea, tiketi zinaendelea kuuzwa. Tayari sasa hivi Tanzanite Platinum pamoja na VIPA sold out. Zingine mizunguko ishafikia 30%, 40 mpaka 50. Watu wanaendelea kukata tiketi katika kwenda kuelekea kuisupport timu yao. Kwa hiyo Simba kila idara mwaka huu tumefanya nini? Tumetulia. Na tayari tuko kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yaani viongozi wa Simba wote tumecompact together kwa ajili ya kutengeneza Simba nguvu moja.
Bwana, jana tumeona klabu wameposti kwenye ukurasa wao na hata mchezaji mwenyewe kwa maana ya Pinpin Musa Kamara nimeona leo ni jana hiyo aliposti akiwa tayari amefanyiwa upasuaji wa goti. Kukosekana kwake kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa, yeye kama golikipa ambaye alikuwa ndio golikipa namba 1, kwa upande wako wewe kunakupa mashaka?
Hakuwezi kunipa mashaka, ila kukosekana kwake kuna kitu kitafanya nini? Kuna kitu kitapungua. Yaani hiyo ndio uhalisia, kwa sababu Kamara yuko vizuri sana kwenye sweeping. Unajua modern goalkeeper, sawa, lazima uwe sweeper, sawa.
Sasa Yakubu yani hayuko sana kwenye sweeping, ila kwenye saving naye yuko vizuri. Yaani saving za Ayubu na Kamara ni vile vile tu, wote one against one huwezi kumfunga, wala mipira ya mbali, mipira ya juu yuko vizuri, aerial ball yuko vizuri, isipokuwa kwenye sweeping pindi itakapopigwa counter attack Yakubu huwa mara nyingi anakuwa kama ana kitete fulani. Yaani hicho ndo wasiwasi wetu wana Simba, lakini hatuna wasiwasi sana kwa sababu mabeki watajua wamlinde vipi back four yake, itabidi wajue wanamlinda vipi. Alafu hata kwenye uongeaji, sawa, Yakubu na Kamara katika uongeaji, unajua kwenye timu kuna makocha, acha benchi la ufundi, mule ndani kuna makocha hao, si umeelewa? Kuna makocha watatu, kuna kocha anayeongoza safu ya ushambuliaji, kuna kocha hapa katikati anayeongoza midfield na kuilinda back four, alafu kuna kocha anayeiongoza ile nini mabeki wa nyuma wale ambao ni nani, safu ya ulinzi, ambaye ndio golikipa.
Ya ulinzi.
Sasa golikipa yeye ndo anaweza akawa, umeelewa, ndio kocha wa timu nzima. Ndio maana unakuta kuna modern magolikipa wale huwa mara nyingi wanatoa mpaka assist pindi inapopigwa counter attack and fast, anaweza akaanzisha nini mashambulizi, na sifa hii anayo mara nyingi sana Diarra. Sawa eh? Diarra hata Aishi Manula sifa hii alikuwa nayo. Hata huyu nani aliyeumia wa kwetu Musa Kamara, sawa, vile vile anayo nini?
Musa Kamara.
Anayo hiyo sifa. Lakini kwa Yakubu bado, kwa sababu bado ni kijana mdogo anaendelea kujifunza, experience yake bado haijakuwa nini? Haijakuwa kubwa. Lakini hatuna wasiwasi mashabiki wa Simba katika kulilinda goli. Simba iko kwenye mikono salama.
Bwana, kwa kumalizia, ukiangalia Simba ya msimu huu na ya msimu uliopita zina utofauti gani? Ile Simba ambayo ilicheza fainali na Fadlu na hii ya Pantev.
Tofauti ni kubwa. Simba ya msimu huu unaweza ukamtoa aliyekuwa nje na aliyekuwa ndani, viwango vyao vinataka kufanya nini? Kufanana. Kwa mfano unapokuwa na Jonathan Sowah ndani, Mukwala yuko nje, kuna Suleiman Mwalimu yuko nje. Tofauti na mwaka jana ni Ateba na nani na Mukwala, si umeelewa?
Na Mukwala.
Lakini mwaka huu masenta forward wote, yani yoyote ukimtupia jezi anaweza akakupa kitu.
Mwaka jana alikuwa Ahoua pale.
Umeelewa?
Mwaka huu kuna Mo.
Mwaka jana kulikuwa na Ahoua, mwaka huu kuna Ahoua, umeelewa, kuna Maurice Abraham. Si umeelewa? Ahoua mwaka jana akacheza karibuni mechi zote. Baada msaidizi alikuwa hana, lakini mwaka huu jinsi ya Ahoua anaweza akaanzia benchi akaanza Maurice, anaweza akaja akacheza Neo Maema. Unaona?
Na bado impact inapatikana.
Kwa hiyo na bado impact inafanya nini inapatikana. Si umeelewa? Kwa hiyo msimu wa mwaka huu Simba tuna viungo wengi. Kwa mfano una Al Hassan Kante, umeelewa? Una Nabi Kate, nani Nabi Kamara, si umeelewa? Una Kagoma. Lakini mwaka jana kulikuwa na Kagoma na Fabrice Ngoma, Mzamiru majeruhi, lakini mwaka huu mpaka Mzamiru naye yuko fresh, naye vile vile anahitaji kufanya nini? Kupata namba aweze kucheza. Kwa hiyo tuna viungo wengi, tuna mafuadi wengi, viungo washambuliaji wengi, hadi idara ya mabeki. Zamani mwaka jana Hamza Karabu aliumia, sio nani, Hamza aliumia akabakia Karabu. Umeelewa bwana? Si umeelewa?
Shamu.
Ni Shamu Karabu. Lakini na Shemalon Fondo. Lakini mwaka huu tuna watu, kuna Rushi Ndiruko ameongezeka pale nyuma, kuna Wilson Nangu ameongezeka, na mabeki wote wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka huu ni Simba moja tofauti.